Watu wataamini, haitamaliza miezi miwili. Utakuwa unaishi maisha mengine inakaa ni kama ni ndoto kwako. Unaishi maisha mengine inakaa ni kama ndoto kwako. Say yes! Mchungaji mwenzangu, acha nikwambie ukweli. Siku ile utakuwa na nguvu za Mungu, utasemwa na utafukuzwa kwenye kikao cha wachungaji. We niulize mimi, niko na alama zote. Niko alama moja ndio sina na siitaki na sitakuwako, sitakuwa nayo mpaka nifikishe miaka 122. Alama ya kufa, sikufi sahi. Mchungaji, siku ile nguvu za Mungu zinaingia ndani yako, watumishi wa Mungu uliohubiri na wao ndio watakutaja majina, watakusengenya wewe, watakukataa kwenye vikao vyao, wanasema unatumia kitambara mbaya, unatumia nguvu ambazo sio za Mungu. Lakini naomba nguvu za Mungu zikukamate kama upepo, zikukamate kama upepo, watu wapone, wakombole. Oh! Kuna mtu ako tayari kuenda na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Wokovu bila nguvu za Mungu tutachekwa. Watumishi tutachekwa tukiokoka na tunahubiria washirika na wanakufa kila siku. Twendeni kwa Bwana, dunia siyo kwetu, sisi ni wasafiri. Tunazika wa kwanza. Kesho twendeni kwa Bwana, sisi. Kwani tulipakwa mafuta tuzike watu? Na nyinyi washirika simutulize maswali. Pastor alizika last month, tena mwezi mwingine alizika, mwezi ule mwingine. Si umuulize mtumishi wa Mungu, Yesu alienda safari wapi? Mbona twafa hivi? Si uongee na yeye, na wewe ndio mwenyewe. Salimia mtu mwambie nenda ukamuulize pastor wako hilo swali. Siku moja nilihubiri nikaambia watu, sikizeni, hakuna mtu anaendanga kwa Mungu anatoka na aibu. Sijawahi ona. Sijawahi ona mtu ambaye ameenda kwa Yesu Kristo na sincere heart akatoka na aibu. Sijawahi ona, pamoja na mimi. Na nikawaambia miezi 6, ikiwa unasikiza injili hii na unaamuka usiku saa 6 na unamtolea Mungu sacrifice na unaanza maombi na Pastor Sarah, hautakwama. Kumbe mwingine Gen Z wa kike akaenda akarekodi hiyo akaweka kwa simu yake na akaanza saa 6 anatoa sacrifice na anaomba na Pastor Sarah. Anasema Pastor Ezekiel atajua mimi ni Gen Z. Isipotendeka mimi nitaenda kwa nyumba yake. Na unajua Gen Z wa Kenya ni Gen Z. Siku nyingine akaja kanisani, akainua mkono akaniambia, Pastor, nisamehe kidogo, kuna kitu ulisema. Nikamuuliza nilisema nini? Ulisema mtu akiamini Yesu Kristo na akaamini kabisa hawezi toka kwa nyumba ya Mungu na aibu. Nikamwambia ninaamini neno hilo. Akaniambia ehe. Jambo la pili, ukisema kwa miezi 6 mtu akiamini Yesu Kristo anamtolea Mungu kila siku usiku wa manane, maana saa ya saa 6 ndio saa ambao siku inapinduliwa. Kama mtu ni masikini, kama ni wachawi wanaroga watu usiku huo huo, na wewe pia uende mbele za Mungu na sacrifice masaa hayo. Nikamwambia kwa miezi 6 maisha yako lazima ibadilike. Nikamwambia bado naamini. Akaniambia hey pastor, hata kando na kuamini iko hapa nilirekodi. Nikamuuliza unamaanisha nini? Pastor, nimekuja kukiri jambo hili, ni kweli. Mimi ni binti wa miaka 26, lakini sasa hivi mimi ni milionea. Yesu amenibariki. Nimefuata hiyo inafanya kazi. Nimekuja kushuhudia. Ninahubiri injili ngumu, maana ninajua nyinyi mliambiwa twendeni, haleluya, haleluya, amen. Ukimaliza huko unahema kama kuku wa kwangu. Wale kuku wa grade, sijui kama wako hapa. Afya mbaya, kuimba unaimba, mateso ndio hayo. Mtu anakuuliza, jameni, kama mmeokoka maisha haya mpaka lini?
Na maandiko yanasema yeyote aaminie, miujiza na ishara zitaandamana na yeye. Naomba leo uwe na imani tofauti na maisha yako yaanze kubadilika leo. Hautaomba watu mavazi, hautaomba watu hela, hautaishi kwenye nyumba ya kukodi, utaishi kwa nyumba yako mwenyewe, shamba lako mwenyewe, endesha gari lako mwenyewe, afya yako mwenyewe, ndoa yako mwenyewe, utajiri wako mwenyewe. Haleluya!